Kufanyika uwanja wa Amani, Mtibwa Sugar wakicheza na Simba, ikiwa ni fainali wa kukumbushia miaka mitano iliyopita mwaka 2015. Kwa Sugar kikosi chao mabadiliko ni Onesmo Mayaya akionekana kuanza pamoja na Jafari Kibaya. Hao wote hawakuanza kwenye mchezo uliopita. Simba mabadiliko kwenye eneo beki wa katikati na pembeni kulia ameanza Haruna Shamte, nafasi ya Shomari Kapombe na Tyron akianza kwenye sehemu ya Wawa. Filimbi ya mwamuzi Mfaume Al Nasro ikiashiria kwamba sasa ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za fainali Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2020 2020. Nani ataibuka bingwa hapa? Gadiel Michael Chama cheza wantu maridadi sana ile, ingiza ndani Gadiel, nafasi ile, Sheva ndani ya boksi, namna gani bado anaondosha Isa Rashid Isa baba ubaya, anabaki analaumiana wenyewe, namna gani aliingiza nzuri sana ile Gadiel Michael. Miraji Athumani Madenge Sheva hakuwa mchoyo, akataka kumegea kidogo keki ile Meddie Kagere, lakini akatokea ndosha kasi aliponera Gadiel. Papatu papatu ile ameiwahi Kibaya, mtu mbaya Jafari bado anaingia nao. Jafari piga chini chini na mtaka golikipa Kimbwa, Salum Kihimbwa, Kihimbwa inagonga mwamba. Lango la Simba liko kwenye heka heka. Alikunjuka ile Salum Kihimbwa, kaenda kagonga mwamba wa juu ile kwenda nje. Gadiel Michael, watu wameiomba ile, wababatiza ile, bado iko kwenye upande wa Simba. Demla Kazu inakamata golikipa Shaban Hassan Kado. Pengine Mwalimu Zuberi Katwila alishagundua kwamba leo Simba atataka kufunga magoli mapema mapema, anaona Kado anafaa kwa shughuli kama ya leo. Ametangulizwa mbele huku watu wakimbizane. Jafari ametanguliza maridadi kwa kichwa ile. Jafari Kibaya anaingia ndani ya boksi. Jafari Kibaya anatuliza nafasi ile kwa Mtibwa, cheza golikipa yeye na kipa Onesmo Mayaya bado pambana pambana Ndemla ile. Mwamuzi anasema amechezwa ndivyo sivyo Saidi Hamisi bin Juma Ndemla. Ile 1 on 1 alituliza maridadi, wakapita watatu wa Simba, ikatangulizwa ile. Onesmo Mayaya alichofanya kama anatoa pasi vile, bila shaka atajilaumu peke yake. Onesmo Mayaya, Onesmo Mayaya under 20 mwenye kasi. Kibaya Jafari bado Onesmo Mayaya anasawazisha makosa yake na kuweka nyavuni. Awadhi Salum Juma anawanyanyua mashabiki wa Mtibwa uwanja wa Amani. Itangulizwa ndani ile, Beno Kakolanya akapishana nayo, angefanyaje? Maana aliruka ile kabla hajafika chini, mpira umeshatua kule kwenye nyavu. Awadhi tena, mfungaji wa goli la kwanza ametanguliza ndani kule, nafasi nyingine tena, Kibaya anapiga hewa, mwamuzi anasema penalty hakuna. Hawa Mtibwa vipi? Ilitengenezwa maridadi sana ile kwa Jafari, akaiweka kwanza apige na kushoto, wakati anajiandaa kupiga ile akakutana na Santos Tyron. Mfaume Al Nasr akasema hapana, chezeni kabumbu. Naam. Mpira ukimalizikia kwenye miguu ya Hassan Dilunga, filimbi ya mwamuzi Mfaume Al Nasr. Takwimu kwa dakika 45 zikionyesha mipira iliyolenga lango ni minne ya Mtibwa miwili, Mtibwa Sugar wana tam tam kutoka Manungu Turiani Mvumero Morogoro goli moja Simba Sports Club. Ni story ndefu kidogo. Kahata pia ameingia, wameingia wachezaji haraka haraka wa Simba wawili, mmoja beki mwingine mshambuliaji. Kwa tutaweka na siku kumbukumbu zetu barabara hapa. Haya, Chama. Chama! Haya. Wameanza kwa kasi Simba. Humudi Kihimbwa.
Anajitanguliza nzuri sana ile. Nafasi nyingine tena kwa Mtibwa, anacheza nzuri Beno Kakolanya na daka na nyaka ule mpira. Mtibwa hawa. Hehe. Sambo anasema tihaha. Tuko hapa. Kwa Dickson Job. Kuna mtu anaitwa Othman Kazi. Sasa huyu Kazi, huyu Job. Haya, Onesimo Mayaya. Onesimo ndani ya boksi. Onesimo Mayaya cheza goalkeeper. Beno Kakolanya. Leo anatumikia mshahara vile inavyostahiki, kwamba kipa kazi yako kuzuia mashuti anakwenda kwenye lango lako, na anafanya hivyo. CJ Pascal Wawa, Hassan Dilunga. Dilunga natumbukizwa ndani kule kwa Chama, bado alijitengenezea ajib, la haula la kwata, taka kupiga acrobatic ile pekee lilodumu kwa zaidi ya dakika 70. Awadhi Haruna Chanongo, Haruna kandane kule kwa Jafari Kibaya, Mtumba kauzuri Beno Kakolanya. CJ Pascal Wawa aingiza ndefu ndani kule, Boko anagonga kichwa na pasi ile kwa Chama, la haula! Nini tena wanataka Simba? Nafasi ipi itengenezwe? Boko alitoa assist maridadi sana ile kwa Chama. Zanzibar minazi mingi, akaamua kuondoka na dafu lake moja, anakapiga juu. Mapanda unajikuna bila kuwashwa. Naam. Mtibwa Sugar wanamalizia jambo lao uwanja wa Amani. Mtibwa Sugar wanamalizia jambo lao. Walisema wana jambo lao leo. Hizi ni takwimu kwa dakika zote 90. Mtibwa Sugar ama mipira iliyokwenda kwenye lango ni 8, Simba 4, iliyokwenda nje Mtibwa ni 2, Simba 7. Na dakika 90 zikimalizika, Mtibwa Sugar goli 1 na kuwa mabingwa. Simba Sports Club ni story ndefu kidogo. Na hivyo mabingwa ni Mtibwa Sugar kwa mwaka 2020. Kwa niaba ya wote waliohusika tangu mchezo awali mpaka huu wa fainali, kwa niaba yao mimi ni Pascal Kabombe nikikuaga mpaka tena mwakani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tutakutana tena kwenye kombe la Mapinduzi kama mie ama mwingine, lakini kombe litakuwepo. Tukutane wakati huo. Mtibwa ataendelea kulitetea ama itakuwa timu nyingine itachukua kombe hili? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona.